Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Team Zari the Boss Lady pamoja na Mange Kimambi. Team Zari the Boss Lady pamoja na Mange Kimambi. Mange Kimambi kama tunavyofahamu siku mbili tatu hizi bwana amekuwa kimya sana. Mange Kimambi amekuwa kimya sana. Umbea hafanyi tena kwa kasi kama ambavyo alikuwa anafanya pale awali. Lakini pia hata app yake tu sasa hivi haiko kama ambavyo ilikuwa zamani, kuanzia upatikanaji wake, lakini pia upatikanaji wake ulibadilika, lakini pia haina impact wala haina watu wengi kama ambavyo mwanzo walikuwaga watu wakienda kule unakuta kiukweli watu ni wengi sana. Watu ni wengi sana mpaka app ikawa ina stuck. Lakini kwa sasa kiukweli Mange ametulia kabisa. Ametulia kabisa, anaposti mara moja moja sana. Sasa Team Zari the Boss Lady wao hii kwao ni furaha kwa sababu tunafahamu Mange na Zari hawapatani hata kidogo, ni maji na mafuta. Kwa hivyo baada ya Mange kuwa amepotea, manake hii ni furaha kwa Team Zari kwa sababu ni anguko la adui yao. Umenipata vizuri, ni anguko la adui yao. Wanaona adui yao bwana kaanguka bora kabisa. Kwa sababu Mange Kimambi waga tunasemaje, tunasema anamzungumziaga vibaya sana Zari the Boss Lady. Kwa hivyo kupotea kwake manake ni furaha kwa Team Zari the Boss Lady. Kwa hivyo wamemposti hapa Mange, alafu nakuja tu na kuandika hapa kwamba nakuja hapa na kuandika kwamba by the way hawajaandika chochote, bali wameposti tu hapa page, alafu nakuja na kuweka emoji za kucheka sana. Manake wanafurahi anguko la adui yao, cheka kinoma, wanacheka sana. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba pale tu ninapomuona huyu mwehu, anasema kwamba waga na tokea kumpenda sana rais wetu wa Tanzania. I love you Mama Samia. Unaona bwana. So huyu hapa anasema kwamba kila ambapo tu akimuona Mange Kimambi basi anatokea kumpenda kweli kweli Rais Samia kwa sababu ya kile kitu ambacho alikuwa Mange Kimambi kila siku anakisema kuhusu rais. Au akaja akasema pia kwamba amejaribu kweli kweli kumchafua rais lakini ameshindwa. Ona sasa hivi akaunti yake kubwa imeshatembea. Huyu akaja akasema kwamba God for her. Anasema kwamba alikuwa anataka watu waamini kile ambacho yeye anakifikiria, lakini ndo hivyo amegonga mwamba. Unaona bwana. Kwa hiyo ni mashabiki wa Zari Boss Lady wanasema Mange Kimambi harakati zake zimeishia ukingoni. Ndio ile zimeishia ukingoni au zimeishia wapi? Au harakati zake zimefeli kwa sababu huyu hapa anasema kwamba alichokuwa anataka watu wakiamini, watu hawajakiamini. Haya bwana. Huyu hapa akaja akasema pia kwamba anasema where is she now? Kwamba bwana Mange Kimambi yuko wapi kwa sasa? Kwa sababu ni hasikiki kabisa. Hasikiki kabisa. Huyu hapa Zanesha akaja akasema kwamba I don't know. Mimi sijui bwana. Sijui yuko wapi, lakini yupo na anaposti, na hata jana pia nimetoka kuletea pia taarifa zake kwenye page yake Instagram, anaposti kabisa, yuko safi na maisha yanamuendelea, yanaendelea, lakini sema tu kwenye kazi yake sasa tokea akaunti yake ile ipotee, ile kubwa, manake moto wake ulipungua kabisa. Akawa sio yule Mange Kimambi ambaye watu wanamfahamu. Kwa hivyo moto wake ulipungua kabisa, unaona bwana, lakini yupo na anaposti. Hata siku ya jana pia nimetoka kuletea habari ambayo Mange Kimambi aliweza kuiandika kuhusiana na Sanchi World Suraya. Unaona bwana, lakini pia Mange Kimambi anafurahia kwa sababu ya mtoto wake ambaye ni Boka amehitimu chuo degree ya sheria. Kwa hivyo ya yupo na anaposti, lakini sema haposti na havumi kama ambavyo alikuwa anavuma mwanzo. Magazeti yale ambayo alikuwa anayaandika sasa hivi hayaandiki tena. Unakuta kama hapo labda Sanchez Sanchoka kurudi kusokoni kama ambavyo yeye alisema kwamba Sanchoka karudi sokoni. Unakuta angeposti gazeti kubwa kweli kweli ambalo gazeti kubwa kweli kweli ambalo linatisha, lakini sasa hivi hajisumbui kabisa. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba what happened to this one, kwamba nini kilimtokea huyu binti jamani, nini kilimtokea huyu mama? Huyu akaja akasema pia kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema kwamba alikuwa anataka Zanzibar Boss Lady akose amani kwenye maisha yake, lakini ona sasa yeye ndo ameshakuwa mtu wa ajabu kweli kweli kwenye maisha yake. Yakaja akasema kwamba huyu kwani aliendaga wapi jamani, kweli tena huyu aliendaga wapi jamani? Watu wanaulizia azifu kwamba hawajui kabisa kwamba Mange Kimambi yupo na anadunda. Huyu akaja akasema pia kwamba anaonagaje jamani, maana wigi limefunika macho. Yakaja akasema kwamba someone's advisor, anasema kwamba where did the app go? Kwamba bwana mshauri wa mtu fulani, mshauri manake mshauri wa Hamisa Mobetto. Mshauri wa Hamisa Mobetto Mange Kimambi, wanasema app yake ilipatwa na nini? Mbona sasa hivi haipo tena? Why? Ipo lakini haikiki kama vile mwanzo. Huyu akaja akasema kwamba kwisha habari zake. Huyu akaja akasema macho yako wapi lakini? Macho yako wapi lakini? Huyu akaja akasema pia kwamba what happened? Someone please fill me in. Huyu akaja akasema pia kwamba sokwe zee kapwaya hana jipya tena kudadadadeki.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.